Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajaza na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patanyooka. Somo la leo ni maono niliyoyaona kwa kuwepo kwa giza katika nchi mbalimbali, na itakuwa katika theluthi ya miji ndiyo itakumbana na hali ya giza wakati wa mchana. Katika uthibitisho wa neno wa giza hili kuwepo, tunaweza tukaona katika kile kitabu cha Sheria Ufalme cha Ezekia 32 mstari wa 7 hadi wa 8. Nami nitakapozimisha nitazifunikiza mbingu, nami nitakapokuzimisha. Hapa tunaona Mungu anataka kuzimisha watu. Nitazifunikiza mbingu na kuzifanya nyota zake kuwa ni giza, na zile nyota atazifanya kuwa ni giza. Nami nitalifunika jua kwa wingu, hivyo jua linalokuwa likiangaza mchana litafunikwa kwa wingu, na litakapofunikwa kwa wingu, wala mwezi hutatoa nuru yake. Hivyo ndivyo giza litakavyotimizwa kwa kupitia maono niliyoyaona katika kile kitabu cha Ezekia 32:7 mstari wa 8. Mianga yote ya mbinguni iangazao nitaifanya kuwa giza juu yako. Mianga hii unayoiona juu ya mbingu inayoangaza, inayokuangazia we mama, we baba, we kijana, we mzee unaishi katika taifa na nje ya taifa hili, duniani kote. Hizi mbingu ambazo zinakuangazia, Biblia inatujuza nitazifanya kuwa giza juu yako, nami nitatia giza katika nchi yako, ewe unayenisikia na ukae dunia na wewe unayekaa katika nchi, asema Bwana Mungu. Hivyo tunaenda kuona tena uthibitisho mwingine wa kitabu kile cha Sheria Ufalme cha Yoeli 2:11. Naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake. Wewe kama jeshi, Mungu anazungumza ya kwamba anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana, kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Hili tunaloliongelea ni Mungu ndo anaenda kulitekeleza sawa na alivyonionyesha, akisema ni mimi yeye, maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake, kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kustahimili wakati wa giza hilo litakapotokea juu ya miji mbalimbali na nchi mbalimbali duniani, ikiwemo pia na nchi yetu ya Tanzania. Katika kile kitabu pia kinatuthibitishia Yoeli 2:31, nayo bado inatuthibitishia jua litageuzwa kuwa giza na mwezi utakuwa damu. Ziko nchi ambazo zimeshakumbana na hali ya mwezi kuwa damu. Haya yote tunayaona yanathibitika kwa habari ya ujio wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hizo ni dalili mojawapo zitakazokuwepo katika mianga, katika mbingu. Ndio maana ukiangalia Yoeli 2:30 anasemaje? Nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia. Hii tunaona kuna mambo ya kutisha yatakayotokea katika mbingu na katika dunia: damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu itishayo. Ipo siku ya Bwana ambayo atakaposhuka ni siku ya kutisha, ni siku ambayo kila mmoja ambaye hajampa Yesu maisha yake atatamani miamba imwangukie ili ajisitiri na uso wake yeye ajaye kutokea juu mbinguni. Hivyo tunaenda tukihitimisha katika uthibitisho wa kitabu hichi cha pia cha Amosi 8 ule mstari wa 9, ukitujuza nini? Ukituambia kwamba tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa dhuhuri. Kwa hiyo jua litatua wakati wa dhuhuri, nitalifanya jua litue wakati wa dhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana. Kwa hiyo tunaona kuna wakati wa nuru ya mchana kutakuwako na giza katika mataifa mbalimbali na nchi mbalimbali, hususani na nchi tunayoishi ya Tanzania. Haya yote yatatokea na muda sio mrefu kutoka hivi sasa, maana Masiha Yesu Kristo iwaja. Naona niweze kuhitimisha katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho cha Biblia, katika Ufunuo 8:12, naye inatuthibitishia kwa habari ya ujio wa kuja kwake Yesu kutakuweko na giza. Hizi ndizo ishara za uthibitisho tosha kwamba Yesu yuko mlangoni kurudi tena kama alivyosema. Tunaweza tukahitimisha katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ufunuo 8:12. Malaika wanne akapiga baragumu. Malaika wanne akapiga baragumu, na theluthi ya jua ikapigwa, na theluthi ya mwezi, na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza, mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku vivyo hivyo.
Hili ni somo ambalo kwa kitambo kidogo nimeweza kulifundisha kwa habari ya malaika waliokuwa tayari kupiga baragumu na wameshazipiga. Uthibitisho ambao tunauthibitisha katika maono niliyoyaona ni pale ninapokujuza ya kwamba giza litaifunika dunia. Na hapa tunaona ni theluthi ya nchi kutakuwako na giza katika kile kitabu cha Ufunuo 8 mstari wa 12. Malaika wanne yeye huyu akapiga baragumu na theluthi ya jua ikapigwa. Kwa ni theluthi ya jua itapigwa na theluthi pia ya mwezi nayo itapigwa kuwa damu na theluthi ya nyota nayo itapigwa, ili kwamba ile theluthi itiwe giza, mchana usiangaze. Maanake ule mchana kutakuwako na giza, theluthi yake wala usiku wake vivo vivo kutakuwako na giza. Asomaye na afahamu neno hili, Roho ayaambia makanisa, jiandae sasa, maana Yesu yuko mlangoni kurudi, na dalili tulizoziona utaziona muda sio mrefu kutoka hivi sasa. Amen.